Walikuwa na kiwango hiko ambacho wanamuona nacho mtoto wao hilo miaka 10 nyuma.
10 nyuma.
Hivi sasa Chama unamlinganisha na watu kama wakina Michael Olise
Sio bongo tena.
wa Bayern Munich. Yeah! Au nikurudisha nyuma kidogo, kiwango cha Chama hivi sasa ni kama cha mtu anaitwa Zinedine Zidane. Kiwango cha Chama hivi sasa ni kama alichokuwa nacho Ronaldinho Gaucho, namba 10 hapo tunazungumzia hapo.
Barcelona.
Kiwango cha Chama hivi sasa kama cha mtu anaitwa Mesut Ozil.
Du.
Unanielewa Jadu?
Ndio.
Huyu ndo Chama unamfananisha na watu hao. Chama kwa lugha nyepesi, Chama hivi sasa unamfananisha na Bruno Fernandes.
Manchester United.
Elewa? Usimfananishe Chama na watoto wadogo, ila ni ruhusa mtoto mdogo kujifananisha na Chama.
Fananisha na Chama.
Hiyo inaruhusiwa. Chama ni level nyingine kabisa, ambapo mimi nawaambia ukweli, itaigharimu Tanzania zaidi ya miaka 160 kupata mchezaji wa kaliba ya Chama. 160 miaka kumpata mchezaji walau mwenye ubora wa Chama. Yule sio mchezaji wa kawaida.
Walau tena.
Walau miaka 160 asipatikane.
Kwa hiyo inaweza kafika na bado asipatikane.
Viumbe kama Chama hawapatikani kirahisi. Species kama zile huwa zinakuja bahati mara moja moja sana kwa miaka. Sijui unanielewa. Chama sio kiumbe cha kawaida. Tanzania tunatakiwa tumshukuru Mungu sana kwa kutujalia kuwa na Chama. Dunia inamtamani Chama. Dunia inamtaka mtu kama Chama. Huyu Chama lazima timu yoyote pale England kaka. Na mimi nakwambia, mimi ni Arsenal. Tungekuwa na Chama sisi tungekuwa tushachukua ubingwa muda mrefu mno. Msimu huu tusingekuwa na haja ya kupiga ramli kusubiri VAR na West Ham.
Okay. West Ham.
Sisi tungekuwa tushachukua ubingwa zamani kweli kweli, tungekuwa na mtu aina au tungekuwa na Chama mwenyewe in particular. Ndugu zangu, Chama huyu sio binadamu wa kawaida.
Wana Simba wana bahati sana.
Vibaya mno.
Kwa hiyo naamini kumpata kwenye miaka 160 kwamba Chama apewe uraia ili vizazi vyake vibaki hapa hapa Tanzania.
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuona jicho hili ambalo alizungumza jana la kutaka kumpa uraia Chama. Japo naamini kwa mujibu wa sheria ni kwamba hatuweza kuitumikia timu ya taifa, lakini ni proud ya kwamba mna Mtanzania aina ya Chama, yani mnajisikia raha. Kama mimi nimezaliwa kwenye nchi ambayo Chama pia ni nchi yake. Kuna hiyo raha namna hiyo. Kama ambavyo wa Brazil wanajisikia raha kuzaliwa nchi moja na Pele, kama ambavyo Argentina wanajisikia raha kuzaliwa nchi moja na Lionel Messi, ndivyo vivyo hivyo na sisi tutakuja kujisikia raha ya kwamba tumezaliwa nchi ambayo Chama ni raia wake, tofauti na sasa hivi ambapo tunajisikia aibu kwamba sisi tumezaliwa nchi ya anaoishi Mohamed Damaro.
Eh?